Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Karibu sana, na leo hii tunamtazama samaki aina ya nguva, wengi humuita ng'ombe wa baharini. Kwa mara nyingine tukumbushane dalili na alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake kupitia viumbe ambavyo ameweza kuviumba. Na kama ambavyo nimekuambia, tutamtazama nguva. Nguva ni kiumbe wa baharini kama walivyo viumbe wengine na wala hana mahusiano na ubinadamu hata kidogo. Kwa mujibu wa wataalamu, nguva si samaki bali ni mamalia kama ilivyo kwa nyangumi na mamalia wengine wa baharini. Ukiacha kuzaa na kunyonyesha, jambo jingine linalothibitisha kuwa nguva sio samaki ni ukweli kwamba hawezi kupumua ndani ya maji kama samaki wengine, bali hutoa pua yake juu ya maji ili kuvuta hewa na kisha kuzama tena majini. Nguva ni kiumbe wa baharini aliyepata umaarufu mkubwa kutokana na kuzushiwa kuwa na umbo la nusu samaki nusu mtu. Uvumi huu umepelekea baadhi ya watu kuhariri picha zikionyesha kiumbe anayedhaniwa kuwa ndiye nguva akiwa nusu mtu, yani kichwani mpaka kiunoni, lakini pia nusu samaki kiunoni mpaka chini. Ukweli ni kuwa hakuna kiumbe wa aina hiyo, bali huo ni uzushi tu. Nguva ana mwili mkubwa ulio mviringo na shingo isiyoonekana au kushikana na kichwa chake kidogo kilicho na macho madogo. Sehemu ya pua ya nguva ni kubwa, nyororo, butu na yenye manyoya kama miba. Kinywa chake cha juu ni nyama kubwa inayokaa kama iliyoangukia mdomoni na kwa chini inafanana na kiatu cha farasi. Nguva ana rangi ya kijivu na udongo, lakini rangi hiyo ya kijivu imekolea zaidi sehemu ya juu kuliko ya chini. Kiumbile, nguva wanaweza kufikia urefu wa mita 2.5 hadi 4 na uzito wa kilogramu 1500. Nguva ni mamalia anayependelea kuishi kwenye maeneo ya kina kifupi katika maji ya tropiki, yaani katika nchi za joto, katika maeneo yote ya bahari ya Hindi na Pacific, lakini pia viumbe hawa wanapatikana katika bahari ya Caribbean, Afrika Magharibi na katika mto wa Amazon. Inasemekana katika ukanda wa Afrika Mashariki, nguva wana hatari kubwa ya kutoweka kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uharibifu wa maeneo yao ya malisho, kukamatwa kwenye nyavu za uvuvi na kuwindwa. Ikiwa nguva atakamatwa kwenye nyavu iliyotegwa chini ya maji, hufa mara moja kwa kushindwa kuja juu kuvuta hewa. Hatari hii inayowakabili ndio inayofanya viumbe hawa wahifadhiwe rasmi chini ya sheria ya taifa ya uvuvi na wameorodheshwa na Shirikisho la Uhifadhi Duniani kama wanyama walio katika tishio la kutoweka. Katika uzazi, nguva wanazaa mtoto mmoja tu baada ya kukutana na kubeba mimba kati ya miezi 13 hadi miezi 15. Ndama aliyezaliwa anaweza kufikia uzito wa kilo 30 na hunyonya kwa kipindi cha miaka 2.5 hadi 3. Jike la nguva linakuwa tayari kuzaa anapofikisha umri wa miaka kati ya 10 hadi 17. Nguva hula majani ya baharini ambapo hung'oa mmea wote na kuacha alama ya sehemu alizokula. Ushahidi wa hivi karibuni unaonyesha kwamba nguva pia hula wanyama wadogo wa baharini. Haya hapa mambo usiyoyafahamu kuhusu nguva. Nguva ni wanyama watulivu, hawana vishindo wala fujo hata katika kuibuka kwa ajili ya kuvuta pumzi kila baada ya dakika 3 au zaidi. Endapo nguva jike atazaa mtoto dume, atahitaji kujitenga na kundi la nguva wengine kwa kuhofia mtoto wake kuuawa na dume kubwa katika kundi. Nguva huogelea kwa kutumia mkia wa kibapa kama wanyangumi, akisaidiwa na mapezi ya mbele kwa kujihimili na kugeuka. Tofauti na wanyama wengine wa majini kama vile nyangumi au pomboo, nguva hawezi kuzuia pumzi kwa muda mrefu, haswa anapokuwa anaogelea kwa kasi. Nguva wana uwezo mdogo wa kuona, lakini wana uwezo mkubwa wa kusikia. Meno ya nguva yapo kama vipembe kiasi yanaweza kuonekana haswa kwa nguva dume na baadhi ya majike yenye umri mkubwa. Wakati wa kuzaliana, nguva dume hutumia vipembe vyao kupigana na madume wenzake.
Nguva wanaweza kuishi hadi kufikia miaka 70. Ndama wa nguva anapozaliwa huwa na urefu wa kama mita 1.2 na hunyonya kwa mama yake kwa miezi 18. Nguva analindwa chini ya usimamizi na udhamini wa mashirika ya uhifadhi duniani ikiwemo IUCN na mengineyo. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini kitu gani ambacho ulikuwa ukifahamu kuhusu nguva na sisi tumekuambia, lakini pia uzushi gani ulikuwa ukisikia kuhusu nguva. Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.